Ndio tuna mzee hapa, Mzee Joel Rocha.
That's why we have an elder here. Elder Joel Rocha is here.
Ulikuja humu ulikuwa na ugonjwa gani?
When you came here, what were you suffering from? Leprosy.
Ukoma.
He was a leper.
Mwaka gani huo?
In which year was that?
We,
In 1969.
1969 ndio alikuja hapa kuona baba missionary.
1969. That's the time we came here to see our father missionary.
Wapi huko?
In Dairy there.
Deri kule. Maana imani hii ilianza Deri kule, Deri ya Mariakani ya maziwa.
Because we began at dairy there. Where the dairy is, the Mariakani.
Deri alikuja mikono iko hivi, vidole ukoma.
He was a clerk at dairy. He came here, his fingers were folded in leprosy.
Haleluya!
Hallelujah.
Mpeni chombo.
You give him a microphone, then what were you told?
Ukaambiwaje? Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Nashukuru Baba.
Karibu.
I'm grateful, Father.
1969
In 1969,
Ukoma, vidole viko hivi.
nikashikwa na ugonjwa wa ukoma, nikaja ugonjwa wa ukoma hapo.
I suffered leprosy. I came there as a leper.
Missionary akaniombea kwa jina la Yesu,
Missionary prayed for me in the name of Jesus and told me go home to Manguda and no one should pray for you again.
akaniambia ende kwenu Mwanguda na usiende kuombewa tena huko. Maombi hii ya jina la Yesu hii mara moja, ende ukangoja uponyaji.
The prayers I've given you today, go and wait for your healing.
Nikaenda kangoja uponyaji, ukoma nikapona, vidole vikanyosheka vyote.
So I went and waited for the healing. And leprosy was healed and my fingers were strengthened.
Haya, nyorosha yote. Haleluya, haleluya, amen.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Na alifundishwa maneno.
So he was taught something.
Haleluya!
Hallelujah.
Msihusumu watu wa hila.
So do not live here with deceit.